Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika Dkt. Magufuli Lowassa wapishana Tanga da. Lakini pia habari nyingine inasema serikali yasema ukitaka kukaa mita 200 uwe na kibali, wananchi wasema amani ndio mpango mzima nchini. Ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Mwananchi. Jambo la Sauti ya Jamii, habari kubwa, ngoja nipate urais watakiona, asema Magufuli, wananchi kuvuka bure daraja la Kigamboni. Mama Maria Nyerere ampigia debe Magufuli. Lakini pia Balozi Idi ataka kauli za wapinzani zipuuzwe, siku Mbowe aliyohamisha mabilioni ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Jambo Leo. Kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inasema Lowassa asema tumieni kura zenu vizuri. Lakini Dkt. Magufuli asema nchi inahitaji rais mkali, atangaza kiama kwa aliyefungua kesi kupinga mradi wa maji, arusha kombora kwa Kingunge, apokewa na CCM Chadema Ubungo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa, hesabu zimetimia, Magufuli aiteka Dar, afanya mikutano mtaani, aeleza mikakati ya kuibadilisha, kutatua kero, apokewa kifalme, asema anasubiri kuapishwa, Shaka afichua mbinu chafu za kumteka Lowassa. Lakini pia laandika Mama Maria asema kura yangu kwa Magufuli. Siri zaidi ya Mbowe kuhamisha mabilioni ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Uhuru. Gazeti Dira ya Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele laandika kigogo KKKT asema Lowassa hafai kwa rais, asema akiingia Ikulu ataligawa taifa kwa misingi ya kidini. Ahoji kwa nini mtu huyo anautaka urais kwa nguvu zote, awataka viongozi wa dini kuhubiri Injili, kuachana na siasa. Lakini pia Dkt. Magufuli aliselema hadi Ikulu. Idi Azan asema hakuna kuzuia tingatinga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Gazeti Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, laandika Magufuli aiteka Dar, asingefanya mikutano tofauti kisingekuwa na uwanja wa kutosha. Shaka adai kuna njama za Chadema kumteka Lowassa siku za mwisho. Mama Maria Nyerere asema kura yangu ni kwa Dr. John Magufuli. Mahakama kueleza mita 200 leo ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Raia Tanzania. Lakini pia laandika siri fedha za Chadema Mbowe alizihamisha walipopokea makapi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa mita 200 kala moto, mawakili watoana jasho, majaji wavuta pumzi hadi leo. Lakini pia laandika Ukawa yazidi kuikaba neki. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Na kamata gazeti Zanzibar Leo limepambwa na habari inasema CP Hamdani awaonya wanaoandaa vurugu, lakini Mama Shein awataka wanawake Pemba kumchagua Dr. Shein. Dr. Bilali awaaga watumishi wa ofisi yake ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Rai Nguvu ya Hoja, habari kubwa Chadema CCM nusu kwa nusu, Lowassa aiteka Mara, Mwanza, Kagera, Mbeya, Arusha na Dar. Magufuli ajivunia turufu Usukumani, Dodoma, Singida, Tanga. Mzee Moyo ahamia kwa Lowassa ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Rai Nguvu ya Hoja. Na kwa sasa basi naangazia habari za michezo, nikianza na gazeti mahususi la michezo Bingwa katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa soma ubao, Yanga ifanyia mauaji Toto Kontino Msuva warudi, Hazard ataka kuondoka Chelsea kwenda Madrid ni habari nyingine. Lakini pia hesabu Simba za tibuka, Azam kuivaa Ndanda FC ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Bingwa. Na ukurasa nyuma kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa. Kuna habari inasema bao la mkono Giroud akiri bao alilofunga lilikuwa la mkono wa Mungu, hakuna wa kuvunja rekodi ya Rooney United ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti Bingwa. Na kwa upande wa gazeti Burudani katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa uzito juu inasema Yanga raha penati ya ngoma ya Otambawa Tambwe, Simoni Msuva Ng'ara, Simba yachezewa sharubu Mbeya, Rujimi Pressure ni habari nyingine. Matumaini mapya ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti mahususi la michezo burudani. Na ukurasa nyuma kwenye gazeti hili linaandika matumaini mapya amelikoroga ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa nyuma kwenye habari za kimataifa katika gazeti Burudani. Sport Starehe, Yanga haifai toyo Toto ya juta kuijua ndawavuliwa bukta kusaka hirizi Mbeya ni habari katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Sport Sale. Na ukurasa nyuma kwenye gazeti limeandika Mkulu kumwao Bayern Munich anajulikana kwa kuzipa vichapo vya mbwa mwizi kila timu anayokutana nayo, lakini kwa Wenger mambo yamebadilika, ilipigwa kama imesimama, na ndipo kocha huyo alipopata la kunena. Gazeti Raia nguvu ya hoja, mabilioni ya Dewji mtihani Simba. Na kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, Yanga matawi ya juu, Tanzania Prisons yaisweka lupango Simba Sports Club ni habari ya michezo katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa michezo laandika Yanga saluti Simba kimeo, Hamisi Miraji Dana Sofi. Na gazeti Raia Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga ya takata Simba yapigwa. Na kwa upande wa gazeti Dira ya Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa TFF changamka, kuipiga Bayern kutarudisha matumaini, alisema Arsene Wenger ni habari nyingine. Na gazeti Uhuru, Simba pwa Yanga ya ua. Na kwa upande wa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo limepambwa na habari inasema Yanga ya ua, Simba yafa, Stand United yazidi kupeta, Coastal Union yazinduka ligi kuu, rekodi ya Ndanda FC yaitesa Azam ni habari nyingine. Na gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo habari kubwa Yanga mbele kwa mbele, Prisons yaipiga nyundo moja Simba, Costa yaona mwezi mkoani, Arsenal yafufua uhai Ulaya ni habari nyingine katika ukurasa wa michezo kwenye gazeti Jambo Leo. Nahitimisha na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa Yanga inogile Simba mbaya, Simba kusajili nyota watatu ni habari nyingine, lakini Stars kujifua Dubai ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa michezo kwenye gazeti Mwananchi.